Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now it is the right time
Sasa ni wakati mwafaka
today night
jioni ya leo
to receive the word of God from the man of God, anointed man of God.
kwenda kupokea neno la Bwana kutoka kwa mtumishi wa Mungu, pakwa mafuta wa Bwana.
What I want to ensure you is that
Nataka nikuhakikishie ni kwamba
don't think you'll be as you was.
yani usidhani kama utabaki vile ulivyo.
God is going to save you.
Mungu anakwenda kukuokoa.
God is going to release abundantly blessings to you.
Mungu anakwenda kuachilia baraka nyingi kwako, na na uhakika
And I'm sure you'll be a good servant of Him.
utakuwa mtumishi mwema mzuri wa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, can I pray and bring to you servant of God?
Nikuombe basi ili sasa tuombe, nikuletee mtumishi wa Bwana.
Our Holy Father in heaven,
Mungu wetu uliye juu mbinguni,
I raise you up.
ninakuinua Bwana,
I magnify your name
ninalitukuza jina lako,
simply because you are the master of
kwa sababu wewe ndiye Bwana wa yote.
you are the King of the King, Lord of the Lord.
Wewe ni mfalme wa falme na ni Bwana mabwana.
That's why you are calling you Lord.
Ndio maana tunakuita wewe Bwana.
Come upon us.
Njoo katikati yetu,
Release your anointing of Holy Spirit
ukashushe uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu
so that we can understand everything you are going to teach us.
ili kusudi tuweze kuelewa kile ambacho unakwenda kutufundisha.
Man of God is ready now
Mtumishi wa Mungu yuko tayari sasa.
to use him as your will in the name of Jesus.
Naomba mtumie kama makusudi yako yalivyo, katika jina la Yesu.
I pray and I believe you are going to do more than what I pray.
Ninaomba na kuamini unaenda kufanya kuliko na vile nilivyoomba, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Give hands to Lord Jesus
Piga makofi kwa Yesu.
when the man of God are coming front.
Wakati huo watumishi wa Mungu hawa sasa wanakuja hapa.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord again.
Bwana asifiwe tena.
We are really appreciating you for your obedience.
Kwa kweli ni kushukuru sana kwa utiifu wako.
Most of people, they don't come on this service.
Baadhi ya watu
They don't come on this service, evening service.
hawaji katika kipindi hiki,
But for you,
lakini kwa wewe
it may become different.
yani imekuwa kitu tofauti.
So we are really acknowledging your obedience,
Kwa kweli napenda kutambua kutii kwako
and we appreciate you,
na nakubali kwa kweli,
and we believe God is going to do something greater to you.
na tunaamini kwamba Mungu atafanya mambo makubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We can start by opening the book of Luke 7.
Sasa tutakwenda kufungua Biblia yetu takatifu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7.
Luke 7, verse 24.
Luka sura ya 7 na ule mstari wa 24.
The Bible says that
Na Biblia inasema kwamba,
after John's messengers left, I will read, then my translator, he will follow me back.
kwa hiyo nitasoma alafu mtafsiri wangu pia atafuata kusoma.
The Bible says that
Biblia inasema kwamba
after John's messenger left,
basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka,
Jesus began to speak to the crowd about John.
alianza kuwaambia makutano habari za Yohana.
What did you go out into the wilderness to see?
Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini?
A reed swayed by wind?
Unyasi ukitikiswa na upepo?
If not,
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
what did you go out to see?
Unyasi ukitikiswa na upepo?
A man dressing in firm clothes?
Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Yes. No.
Jueni watu wenye mavazi
I will proceed. No. Those who wear expensive clothes
Jua watu wenye mavazi ya utukufu
and indulge in luxury are in Paris.
wanaokaa katika raha wamo katika majumba ya kifalme.
So, even me, I'm trying to asking you this question.
Na mimi najaribu kuuliza hili swali pia.
Why you are here?
Kwa nini upo hapa?
Hallelujah.
Haleluya.
You are here to see a preacher who is speaking fluent English
Kwa hiyo upo hapa ili kusikiliza mhubiri ambaye anahubiri Kiingereza kwa ufasaha
or a translator who is translating correct
au mtafsiri ambaye anatafsiri kiusahihi
or anything else,
au kitu kingine chochote,
or to analyze various things on this church.
au kujaribu kuangalia kwamba kitu gani kiko hivi, kiko gani kitu hivi katika kanisa.
If you came here to analyze,
Kama umekuja hapa kufanya utafiti,
you will leave here with your analysis.
utatoka hapa na utafiti wako.
But if you came here to follow a word of God,
Lakini kama umekuja hapa kulifuata neno la Bwana, utaweza kulipokea neno la Bwana.
you will receive a word of God. And I believe you are here to receive a word of God.
Na nina imani yangu kwamba umekuja hapa kulipokea neno la Bwana na utalipokea neno la Bwana.
And you will receive that word of God. Even for the people who are watching us online,
Hata wale watu wanaotuangalia huko mtandaoni,
we believe you will receiving a word of God.
tunaamini unalipokea neno la Bwana.
If you are really,
Kama ni kweli kabisa
you are watching us in order to receive a word of God.
unatuangalia kwa kusudi, kwa lengo la kusikiliza neno la Bwana.
But if you want to analyze us,
Kama unataka kufanya utafiti tu, utatoka na utafiti wako.
you will live with your own analysis. But if your focus is to watch the word of God,
Lakini kama mtazamo wako ni kuliangalia neno la Bwana, utatoka na neno la Bwana.
you will live with the word of God. And we know the word of God is powerful
Na tunatambua kwamba neno la Bwana lina nguvu kuweza kubadilisha maisha yako.
to transform your life. So if you believe the word of God
Kama unaamini neno la Bwana na kwenda kubadilisha maisha yako jioni ya leo, hebu piga makofi.
is going to transform your life on this evening, you can clap up your hands. Hallelujah.
Haleluya.
So I really appreciate my general secretary,
Kwa hiyo namkubali sana katibu wetu wa kanisa, mchungaji
my pastor, who allowed me to stay in front of you on this evening.
ambaye ameweza kunipa kibali kuweza kusimama jioni hii, na niseme moyoni mwangu kwamba nakubali, mimi ni kijana kabisa,
I really appreciate them. I'm too young, but they saw what I carry.
lakini wameona kile nilichokibeba,
That's why they always trying to push me up.
ndio maana kila wakati wanajaribu kunisukuma kwenda mbele zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
And actually, I will be pushed too.
Kwa hiyo na kwa kweli mimi nitakubali kusukumwa na kwenda mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm also welcome you on this service.
Kwa hiyo nikukaribishe sasa kwenye huduma hii.
We have good service and very powerful service.
Tuna hiyo huduma nzuri ambayo yenye nguvu kabisa.
As we are in morning,
Na kama tulivyokuwepo asubuhi,
we receive the power of God on this altar.
tukaweza kupokea nguvu kutoka katika madhabahu hii.
And we believe even this evening,
Kwa hiyo vile vile hata jioni hii utaenda kupokea kitu kutoka katika madhabahu hii.
you will receive something from this altar. You will not leave empty.
Huwezi ukatoka hapa ukiwa huna kitu.
I believe you are going to receive something
Kwa hiyo naamini unakwenda kupokea kitu fulani ambacho chenye nguvu, ambacho chenye ufahamu,
more powerful, more conscious, which will transform you from one step to another step.
ambacho kitabadilisha kutoka hatua moja kwenda nyingine.
The purpose of Word of God to transform our life from one step to another step, from one level of life to another level of life.
Lengo na neno la Mungu kubadilisha maisha yetu kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka kwenye level moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha.
So we are here to receive the word of God.
Kwa hiyo tupo hapa kulipokea neno.
The word of God is transformer.
Neno la Mungu yani ndio tuseme kama kitu kinachobadilisha, badilisho.
Badilisho, yes. So we are here to transform.
Lengo ni kubadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
We are here to transform you through the word of God.
Kwa hiyo tuko hapa ili tubadilishwe na neno la Bwana.
So we have good message on this evening.
Kwa hiyo jioni leo tuna ujumbe mzuri,
If you are writing a title of message,
na kama unaandika ujumbe wa jioni hii unaweza kuandika
you can write that weapons which Satan uses
silaha ambazo shetani anatumia
to make children of God
kuwafanya watoto wa Mungu wajisikie kwamba wao ni dhaifu.
feel they are weak. Weapons which Satan uses. I'm repeat again. Yes. Weapons which Satan uses
Silaha ambazo shetani huzitumia
to make children of God to feel they are weak.
kuwafanya watoto wa Mungu wajisikie kwamba wako dhaifu.
Actually, we know we are a child and daughters of God.
Kwa kweli tunatambua sisi ni watoto wa Mungu wa kike na wa kiume.
We are a child and yes, we are child and daughter of God.
Sisi ni watoto wa Mungu wa kike na wa kiume.
And our God is so powerful.
Na Mungu wetu ana nguvu sana.
But the mission of Satan always to make us to feel we are weak,
Lakini mipango ya shetani siku zote ni kwamba sisi tujisikie kwamba ni dhaifu, hata kama sio dhaifu.
even if we are not weak. We know we are not weak.
Sisi tunatambua kwamba sio dhaifu, lakini mipango ya shetani, mipango ya huyu shetani kwamba sisi tujisikie kwamba ni dhaifu, lakini kiukweli kwamba sisi sio dhaifu.
But the mission of Satan, the mission of devil, to make us to feel we are weak. But surely we are not weak. So we are going to see various weapons
Kwa hiyo tunaenda kuangalia hizo silaha mbalimbali ambazo shetani anazitumia ili kuweza kuharibu watu wa Mungu, ili wajisikie kwamba wao ni dhaifu.
which Satan used in order to destroy the people of God, in order for them to feel they are weak. We know the Bible tells us that
Na tunaona Biblia inavyotuambia kwamba shetani yeye ni muuaji, yeye ni anayeharibu, lakini pia ni mwizi.
devil is a killer, is a destroyer, and is a stealer. So the purpose of Satan in our life always
Kwa hiyo mipango ya shetani siku zote katika maisha yetu ni kuharibu maisha yetu, lakini lengo la Mungu kwa maisha yetu kuweza kutujenga na kutupandisha, kutupa nguvu katika maisha, tuweze kuinuka tena katika maisha.
to destroy our life. But the purpose of God in our life, to build up our life, to give up power in our life, to raise up again in our life. That is the mission which God
Hii ndio mipango ya Mungu katika maisha yetu, katika maisha yetu.
has on our life. Hallelujah.
Haleluya.
So we need to know the thought of devil,
Kwa hiyo lazima tujue mipango ya shetani,
various ways which devil use
njia mbalimbali ambazo shetani anazitumia ili kuharibu maisha yetu.
in order to destroy our life. If we may know his ways, we will be able to resist him.
Kama tutajua njia zake, tutakuwa na uwezo wa kuzuia.
Yes, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, as I said that, the mission of Satan always to make us to be weak,
Kwa hiyo kama nilivyosema, mipango ya shetani siku zote kwamba tujisikie sisi ni dhaifu, na kwamba tujisikie kwamba sasa ni watu maskini, wanyonge, masikini na wanyonge,
inferior, poor, wanyonge, yes, poor. Just like people who are unable to do anything.
kwamba yani ni kama watu ambao hatuwezi kufanya kitu chochote.
But we know that the mission of Satan.
Sio, tunajua hiyo ni mipango yake shetani.
And we will not walk on his mission.
Hatutakubali kutembea katika huo mpango wake.
We will not walk in his assignment.
Hatutaweza kukubali kupita katika hizo njia zake.
We will walk on the assignment of the Lord.
Sisi tutatembea katika mipango ya Mungu.
We will walk on the way of the Lord.
Tutatembea katika njia za Bwana.
We know the Lord is creating way to our life.
Tunajua Mungu yeye anatengeneza njia zetu.
Yes, hallelujah.
Haleluya.
So I want to take you on the book of Luke.
Kwa hiyo nikupeleke katika kitabu cha Luka.
Luke 27, 8 up to 11.
Luka 27.
I mean Luke 23, sorry.
Samahani, ni Luka 23, mstari wa 8 mpaka mstari wa 11.
Luke 23, 8 up to 11. 11, yes. When you read the Bible,
Unaposoma Biblia
the Bible tells us that
inasema hivi:
when Herod saw Jesus,
na Herode alipomwona Yesu
he was greatly pleased, because for a long time he had been waiting to see him.
alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi,
From what he had heard about him,
maana amesikia habari zake.
he hoped to see him
Akataraji kuona
perform a sign of some sort.
ishara iliyofanywa na yeye.
He pleaded him with many questions,
Akamuuliza maneno mengi,
but Jesus gave him no answer.
Yesu asimjibu lolote.
The chief priest and the teachers of the law
Wakuu wa makuhani na waandishi
were standing there
wakasimama
vehemently accusing him.
wakamshitaki kwa nguvu sana.
Then Herod and his soldiers
Basi Herode akamfanyia duni pamoja na askari zake.
11, Herod and his soldiers.
Basi Herode akamfanyia duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato.
Yes, on my Bible says that Herod and his soldiers ridiculed and mocked him.
Herod and his soldiers ridiculed Jesus and mocked him.
Kwa hiyo Herode pamoja na maaskari zake wakamfanyia dhihaka na kumfanya kuwa duni Yesu Kristo.
When you read about Herod,
Unapomsoma kuhusu Herode,
you have to take a little picture of Satan
unatakiwa kuchukua picha nzima ya shetani au shetani,
or devil and you see what he have did to Jesus.
na ndio uone kile alichokifanya kwa Yesu.
He ridiculed Jesus.
Akamfanya Yesu, akamdhihaki Yesu.
He made Jesus to see himself as weak.
Kwa hiyo akamfanya Yesu ajisikie duni,
He made Jesus to feel inferior.
kwamba akamfanya Yesu ajisikie si chochote.
So this is the mission which Satan did on our life.
Kwa hiyo hiyo ndio mipango ambayo shetani anapenda kufanya katika maisha yetu.
We know Jesus is the Son of God.
Tunajua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini angalia Herode
But Herod, he tried to make Jesus to feel inferior.
akajaribu kumfanya Yesu ajihisi kwamba ni duni, sio chochote,
Why? Because you know Jesus is going to accomplish his mission.
kwa sababu anajua Yesu atakwenda kutimiza mipango yake.
The only way in order to resist him not to accomplish his mission,
Sasa ili kwamba afanye Yesu asiweze kutimiza mipango yake, huyu shetani akamfanya ajihisi kwamba ni dhaifu, kwamba huyu Yesu ajihisi kwamba ni duni, ijapo Yesu hakuwa duni kihivyo.
he make him to be weak. He make him to be inferior. Even though Jesus was not inferior. So we know that the purpose of Satan in our life
Kwa hiyo tunajua kwamba mipango ya shetani katika maisha yetu tuweze kujihisi kwamba sisi ni duni, si chochote, kwamba sisi ni watu dhaifu,
to make us to feel inferior, to make us to feel we are weak, even though we are not weak, because we believe on powerful God.
hata kama sisi sio dhaifu. Sisi tunaamini katika Mungu mwenye nguvu, tunaamini katika Mungu mwenye nguvu.
We believe on Almighty God. So actually we are not weak.
Kwa hiyo sisi sio dhaifu, ila mipango ya shetani siku zote na mipango ya shetani siku zote kwamba sisi tujihisi kwamba ni duni.
But the mission of Satan always, the assignment of Satan always, to make us to feel we are weak. So what Herod did to Jesus, to make Jesus to feel weak.
Kwa hiyo kila alichokifanya huyu Herode kwa Yesu ajisikie kwamba ni duni.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He mocked him,
Kwa hiyo akamdhihaki, akamtukana
insult him, in order to make him feel weak.
ili ajisikie tu kwamba yuko dhaifu, kwamba ili Yesu mwisho wa siku asiweze kufikia ile mipango aliyoileta duniani.
In order for Jesus to fail to accomplish his mission. If anyone insults you, if
Kama mtu anakushambulia,
the only thing you need to know,
kitu ambacho unatakiwa kutambua
he tried to attack you spiritually
hapo, ujue kwamba anakushambulia kiroho, ili wewe ujihisi kwamba sasa si chochote,
in order to make you weak. If you have anything which you want to accomplish,
kwamba labda kuna kitu unataka kukitimiliza, kukifanya.
when he attacked you,
Kama anapokushambulia,
to make you to restrict not to accomplish your mission.
lengo ni kukufanya usiweze kutimiza hiyo mipango yako.
That is the mission of Satan always, to make us weak,
Kwa hiyo hiyo ni mipango ya shetani, kwamba atufanye tuishi dhaifu, tuweze kuona kwamba sisi chochote, kwamba sisi masikini, lakini sisi sio.
inferior, poor, but actually we are not poor. We have powerful God.
Sisi tuna Mungu mwenye nguvu, tuna Mungu mwenye uwezo.
We have Almighty God. So we see here what Herod did to Jesus.
Kwa hiyo hapa tunaona namna ambavyo Herode amefanya kwa Yesu.
And there is a lot of people on the Bible
Na kuna watu wengi tu katika Biblia ambao walipata mashambulizi kutoka kwa shetani ili kwamba kuwazuia,
who got attack of Satan in order to restrict them to fail to accomplish their mission.
ili washindwe kutimiza malengo yao.
But we believe on our God,
Kwamba tunaamini katika Mungu wetu, kwamba Mungu wetu ni mwaminifu.
is faithful God. Battle is not ours.
Yaani ile vita si juu yetu sisi, sisi tunapelekeza vita kwake, kwa Jehova Mungu wetu ambaye anatupigania sisi.
We put our battle to him, to our Jehovah, who is fighting for us. Hallelujah.
Haleluya.
So we are going to see various weapons which Satan used in order to make the children of God to feel weak.
Hapa tunakwenda kuangalia hizi silaha mbalimbali ambazo shetani anapenda kuzitumia kuwadhoofisha watu wa Mungu.
Even you in your life, sometimes you feel you are so weak.
Hata wewe katika maisha yako unaweza ukajihisi wakati fulani kwamba uko dhaifu sana.
You are a newborn, you are born again, you are a new creature, And we know that the meaning of new creature,
Wewe umeokoka mara pili, wewe ni kiumbe kipya, Na tunajua kwamba maana ya kiumbe kipya
it means that something which ever existed before.
kwamba ni kitu ambacho muonekano wake ni tofauti na vile mwanzoni ilivyokuwa. Ni kitu chenye nguvu.
Powerful things. But sometimes Satan lies certain issue on your life
Lakini sasa unaona shetani anakuja na mambo mengine anayaibua hapa katikati, kwamba wewe sasa uanze kujihisi kwamba sio chochote.
in order to make you to feel you are weak. Maybe you have some problems on your life,
Labda kuna matatizo fulani yanaambatana kwenye maisha yako, ugumu fulani kwenye maisha yako,
hardship on your life, which make you to feel, am I really servant of God?
kwamba wakati mwingine unajiuliza kwamba hivi ni kweli mimi mtoto wa Mungu?
Am I really born again?
Ni kweli mimi nimeokoka, nimezaliwa mara pili?
That is the mission of Satan, to make you weak.
Ujue kwamba hii ni mipango ya shetani kukufanya kudhoofisha uwe dhaifu.
So you need to know his thought
Lazima ujue mawazo yake ili kumzuia na uweze kuwa sasa uweze kuangalia mbele.
in order to resist him and to have focus. Hallelujah.
Haleluya.
So there is various weapons which Satan used.
Kwa hiyo kuna silaha mbalimbali ambazo shetani anazitumia.
One of weapons which Satan used to destroy people of God
Moja ya silaha ambazo anapenda kuzitumia kwa watu wa Mungu kuharibu ni uongo.
is deception. Deception.
Uongo.
Bible acknowledges to us
Na Biblia inatuambia
Satan is the father of all lies.
shetani yeye ni baba wa uongo.
When you read the book of John 8:24,
Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wa 24
I mean 44,
na mstari wa 44, Yesu anasema
Jesus said that Satan, devil,
shetani
is the father of all lies.
yeye ndio baba wa huo uongo.
Father means initiator,
Kwamba yani baba maana yake kwamba mwanzilishi, yani ndio chanzo.
source of all deception.
Kwa hiyo ndio chanzo cha huo uongo.
So it generates various things in our life
Kwa hiyo anatengeneza vitu mbalimbali kwenye maisha yetu
in order to make us to feel we are weak.
ili kwamba sisi tujione kwamba tuko dhaifu.
But this is the deception of the devil.
Lakini huo ni uongo tu wa shetani.
We are not weak.
Sisi hatuko dhaifu.
You are not weak.
Wewe sio dhaifu.
Even for you who are watching us online, I'm telling you the truth.
Hata wewe unayetuangalia online, nakwambia hivi kwamba wewe sio dhaifu.
You are not weak. If you agree to believe in Jesus Christ, you are not weak.
Wewe unapoamini katika Yesu Kristo, wewe sio dhaifu.
You are a powerful man.
Wewe una nguvu.
You are a mighty man.
Wewe ni mtu mwenye nguvu na uwezo, kwa sababu unamwamini Mungu mwenye nguvu.
Because you believe on a powerful God. We are not weak actually.
Sisi sio dhaifu.
But the devil is trying to deceive us in order to make us to feel we are weak.
Ila shetani anajaribu kuleta huo uongo, sisi tujisikie kwamba ni dhaifu, kwamba sisi tuweze kuona kwamba sisi si kitu, lakini kiukweli sisi sio dhaifu.
In order to make us to feel inferior. But actually we are not weak. Don't look any kind of circumstance which you are passing for.
Usiangalie mazingira unayopitia sasa.
Believe you are not weak.
Wewe amini kwamba sio dhaifu.
Believe you have a powerful God.
Angajua kwamba una Mungu mwenye nguvu, na Mungu yule mwenye nguvu anaishi ndani yako.
And that powerful God is living inside of you. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So on deception, Satan used various things to make us to feel we are inferior.
Kwa hiyo katika uongo, shetani napo hapa anatumia vitu vingi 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 kukufanya kwamba wewe uingie kwenye huo uongo.
One of things which Satan used
Moja ya vitu ambavyo anavitumia hapo,
to release the spirit of fear.
anakuletea hofu, roho ya hofu.
To release the spirit of fear in your life.
Anakuletea roho ya hofu katika maisha yako.
One of things which destroy men of people of God,
Na vitu vingi vinavyoharibu watu wengi ni hii roho ya hofu.
the spirit of fear. For example, they may think maybe to come here to translate
Nikupe mfano labda. Watu wanadhani kuja hapa kutafsiri au kuhubiri,
or to preach, you need to be an educated man.
labda unahitaji mtu ambaye umekuwa na elimu ya juu sana.
So when you are given chance to preach,
Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kuhubiri,
you will have fear. You think, I'm not educated
unaanza kuogopa, unasema unajua bwana, mimi sina elimu yoyote bwana.
because I cannot translate because I did not go until university.
Mimi siwezi kutafsiri kwa sababu sijaenda hata chuo kikuu.
So this is why Satan tried to generate on your heart to release the spirit of fear, to think that this is because of education.
Kwa hiyo sasa hapo shetani ndo anakutengenezea kwenye moyo wako hiyo roho ya hofu, kwamba unadhani kwamba hii ni kwa sababu ya elimu, mtu kuwa na elimu ya juu.
The Bible tells us we are able to handle anything.
Biblia inatuambia sisi tuna uwezo wa kubeba chochote, kufanya chochote.
We are able to carry anything through the Spirit of the Lord.
Tunaweza tukabeba chochote kwa kupitia Roho Mtakatifu, sio kwa nguvu zetu wenyewe, sio kwa uwezo wetu wenyewe, lakini kwa kupitia Roho wa Mungu tuna uwezo wa kufanya chochote.
Not by our own power, not by our own might, but through the Spirit of the Lord, we are able to perform everything. So if you believe on the Spirit of the Lord, you will be able to do anything.
Ukiamini katika nguvu za Bwana, tuna uwezo wa kufanya chochote.
We Thought about on the Bible, we see Peter.
Tunaweza kumuona Petro katika Biblia, yeye hakuwa mtu msomi,
He was an educated man. But what he did in the Bible, look,
lakini alichokifanya kwenye Biblia ni matendo makuu sana.
very wonderful things through the Spirit of the Lord.
Yaani ni vitu vya ajabu vyenye matendo makuu kwa kupitia Roho wa Bwana.
So sometimes we think we are very weak because of our weakness, various weakness which we have.
Wakati mwingine tunahisi kwamba sisi tuko dhaifu kwa sababu tu ya vile yale mazingira yanayotuzunguka.
But actually we are not weak.
Sisi hatuko hivyo kabisa.
We have a powerful spirit.
Sisi tunaye Roho mwenye nguvu, na hiyo Roho
And that spirit, it will lead us on all truth.
itaweza kutupeleka katika kweli yote, itatufundisha katika kweli yote.
It will teach us on all truth. So why we feel we are weak?
Kwa nini tujisikie kwamba sisi ni dhaifu?
So one of weapon which Satan used
Chombo anachokitumia shetani kuwadanganya watu wa Mungu kwa hiyo roho ya hofu.
to deceive people of God, to release the spirit of fear. You want to do business, but you feel on your heart,
Unataka kufanya biashara, unasikia moyoni mwako, hivi mimi naweza kufanya biashara hii?
am I able to do this kind of business? Spirit of fear.
Kwa hiyo hiyo roho ya hofu.
You fail to do that business because you have a spirit of fear.
Kwa hiyo huwezi tena kufanya ile biashara kwa sababu una hiyo roho ya hofu.
You think there is someone, people who are chosen to do a business,
Unadhani kwamba kuna watu fulani ambao ndo wamechaguliwa kufanya biashara.
something which is not right.
Kwa kweli huo ni uongo, sio sahihi.
The spirit of fear.
Ni roho ya hofu.
You are able to do everything if you have a willing to do that.
Tuna uwezo wa kufanya jambo lolote kama tuna huyo roho wa Mungu ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So one of weapon which used to release the spirit of fear.
Kwa hiyo moja ya silaha ambayo shetani anaitumia kuleta hiyo roho ya hofu.
Another thing on deception.
Na kingine tena katika uongo,
Satan sometimes can use people to abuse you,
kwamba shetani anaweza akawatumia watu kukutukana.
to use abusive language
Yaani wanatumia lugha ya dhihaka
in order to destroy you.
ili kukuharibu wewe.
For example, you really love to be a good musician,
Labda wewe unapenda kuwa mwanamuziki.
but you will find some people came to you and say, you are not a good singer.
Sasa labda watu wanakuja wakwambia wewe sio mwimbaji wala nini.
Always when you are given chance to sing, you sing rubbish.
Yaani wewe ukipewa nafasi ya kuimba, yani unaimba takataka tu.
Abusive language.
Kwa hiyo hizo lugha za dhihaka.
And most of people, even in our church,
Hata na baadhi ya watu hata katika kanisa
they left their ministration or their ministry
wanaacha zile huduma ambazo Mungu aliwapa
because of some people who came to them and abused them.
kwa sababu ya wale watu ambao walikuja wakapandikiza maneno machafu kwao, wakaacha ile huduma nzuri ambayo Mungu aliwapa.
They left their ministry. You feel yourself, actually I'm a weak, I cannot do this service.
Unasema tu kwamba sasa mimi hii huduma kwa kweli siwezi kuifanya.
Abusive language.
Kwa hiyo hizo ni lugha za dhihaka au lugha zinazoletwa
We have seen even to Jesus.
na hii tunaiona hata kwa Yesu mwenyewe.
He got abusive language from Herod.
Akapokea maneno ya kudhihaka kutoka kwa Herode.
The Bible tells us Herod mocked him.
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Herode alimdhihaki.
Why Herod did that to Jesus?
Kwa nini alifanya hivyo Herode kwa Yesu?
Because he trying to make Jesus to feel inferior.
Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kumfanya Yesu ashuke chini, ajione kwamba yeye si kitu, ni dhaifu.
In order to make him to fail to accomplish his purpose.
Ili sasa hilo lengo ambalo Yesu amekuja nalo la kuokoa ulimwengu lisitimie.
Hallelujah.
Haleluya.
You will fail to accomplish your purpose
Utashindwa kutimiza malengo yako na madhumuni yako katika maisha
if you receive any abusive language which people release to you.
kama watu watakuletea maneno ya dhihaka na kukushusha chini, na wewe unakubaliana na zile lugha ambazo wamekuletea.
And you are trying to agree that abusive language. If you agree that abusive language
Kwa hiyo yanapokuja mambo kama hayo mabaya,
and you put on your heart
na wewe ukayakubali kwenye moyo wako
and you try to live that kind of language,
na ukaamua kukubaliana na zile lugha zilizosemwa,
actually you will feel yourself you are weak.
lazima itakufanya, itakushusha chini na kujiona dhaifu.
You will feel yourself you are inferior.
Kwa hiyo utajikuta kwamba wewe sasa sio kitu tena.
You will feel you cannot perform a certain things which God granted to you.
Kwa hiyo utajikuta kwamba huwezi tena kutimiza lile lengo ambalo Mungu ameliweka ndani yako uweze kulifikia,
Because that things tend to create a spirit of inferiority on your heart.
kwa sababu yale mambo yaliyokuja kwako ndiyo yaliyotengeneza hiyo hali ya wewe kujihisi kwamba sio kitu.
So one of Deception which Satan used
Kwa hiyo uongo ambao unaopenda pia kutumiwa na shetani
to lay some people on your life
kuwainua watu fulani kwenye maisha yako ambao wataweza kukuletea hiyo dhihaka au kukupa maneno ya kukatisha tamaa
who will abuse you in order to make you to feel you are inferior.
kwamba wewe sasa sio kitu, sio chochote tena.
They will insult you in order to destroy your mission.
Kwa hiyo watakutukana ili waweze kuharibu mpango wako.
So Satan is a deceiver.
Shetani yeye ni muongo.
Sometimes even can use your thought.
Wakati mwingine anaweza akatumia hayo hayo mawazo yako.
He can lay something on your thought.
Anaweza kainua mawazo yako ndani yako.
Maybe you want to do a certain thing.
Labda unataka kufanya kitu fulani kizuri.
Can lay a negative thought on your heart.
Kwa hiyo anakuletea maneno ambayo yako hasi ndani yako.
And you can feel that you cannot do that thing.
Unasema hii sasa siwezi, kwa kweli kukifanya hiki kitu siwezi.
If you want to be maybe a powerful minister on nation,
Labda wewe unataka kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa.
it can generate a certain thought on your heart
Kwa hiyo anaweza akatengeneza mawazo fulani ndani ya moyo wako kwamba hiyo wewe huwezi bwana kuwa mhubiri wa kimataifa, huwezi.
to make you to feel you cannot do, you cannot be. Sometimes it can use even your weakness.
Hata wakati mwingine anaweza akautumia huo huo udhaifu wako ulionao.
He can tell you a powerful minister can have a weakness like this,
Anaweza kuambia hivi, mhubiri mkubwa wa kimataifa anaweza kuwa na tabia kama hii hapa, yes, dhambi kama hiyo.
sin like this. So you try to abuse yourself,
Kwa hiyo sasa mwenyewe unaanza kujishambulia.
to generate a spirit of inferiority on your heart.
Kwa hiyo unaanza ndani yako wewe kuunda ile roho ya kuona uwezi ni ya kushindwa.
And by doing that, you will fail to be what God wants you to be.
Kwa vyovyote vile hutaweza kufikia huo mpango wa Mungu.
You will fail to accomplish a mission of God.
Hutaweza kuifikia hiyo mpango wa Mungu.
So Satan sometimes can use even your weakness
Kwa hiyo shetani anaweza akatumia hata huo udhaifu wako kuhakikisha kwamba
to make sure he make you to fail to accomplish the mission of God.
wewe ushindwe mwisho wa siku kufikia hiyo mipango ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako.
To fail to accomplish the assignment of God on your life.
Kwamba Mungu ameweka mpango fulani uweze kutimia, huo hautaweza kutimia.
So make sure that
Kwa hiyo hakikisha kwamba
God is bigger
Mungu ni mkuu zaidi katika maisha yako kuliko udhaifu ulionao.
in your life than weakness you have. Hallelujah.
Haleluya.
All of us, we have a weakness.
Wote hapa tuna udhaifu.
But why, even those people who you seem to yourself that they are doing something greater, they have their own weakness.
Hata wale ambao wewe unaona ni watu wakubwa ambao wana maisha na wana huduma kubwa na kuna maudhaifu yao pia.
But why they did something wonders, or why they did wonders?
Lakini unaona kwa nini unadhani wanafanya hiyo miujiza mikubwa na mambo makubwa duniani?
They put their insight to Jesus and not their weakness.
Wao wameelekeza mawazo yao, fikra zao, mtazamo wao kwa Mungu,
And not on their weakness.
sio katika madhaifu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
So thought
Kwa hiyo mawazo
sometimes can be a weapon which Satan uses to destroy people of God.
yanaweza kutumiwa na shetani kama chombo, kama silaha yake ya kukudhoofisha mtu wa Mungu.
Your weakness, sometimes Satan can use
Huo udhaifu wako wanaweza ukatumiwa pia na shetani
in order to make you to feel you are inferior.
kwamba wewe sasa uweze kujihisi kwamba wewe si chochote.
When you read a book of Matthew 4,
Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 4,
Matthew 4 to the on verse 3,
Mathayo na mstari wa Mathayo sura ya 4 mstari wa 3,
you will see how devil is trying to attack Jesus.
utaona namna ambavyo shetani alivyokuwa anamshambulia Yesu.
He used a lot or numerous ways to attack Jesus.
Kwa hiyo alitumia njia mbalimbali mbadala kuhakikisha kwamba anamshambulia Yesu,
Even to bring a spirit of fear to Jesus,
hata kuleta ile roho ya hofu kwa Yesu, na roho ya mashaka kwa Yesu.
a spirit of doubt to Jesus. He tells Jesus that if you are a son of God, turn this stone to be a bread.
Akamwambia Yesu kwamba kama wewe mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe liweze kuwa mkate.
Just look that sentence.
Hebu angalia hiyo sentence ilivyokaa.
All we know, Jesus is the Son of God.
Wote tunajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini shetani hapa anachokifanya sasa, akamwambia
But what Satan did to Jesus, he tells that if you are a son of God.
kama wewe mtoto wa Mungu.
The meaning of that statement, to bring the spirit of doubt to Jesus.
Hiyo statement maana yake kwamba analeta roho ya mashaka kwa Yesu,
In order Jesus to feel, oh, maybe I'm not a son of God.
kwamba Yesu ahisi kwamba yeye inawezekana yeye sio mtoto wa Mungu.
So sometimes you can pass maybe
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapita kwenye mazingira fulani, hali fulani, na Na shetani anajitokeza hapa na anakuuliza kwamba kama wewe mtoto wa Mungu, kwa nini upitie hii na hii na hii?
various situations, and Satan came and asked you and try to ask you that if you are a son of God, why you are passing on this situation? Why you have that kind of problem?
Kwa nini unayo hili tatizo kwako?
If you agree that statement, you will be lost.
Kwa hiyo ukikubaliana na hiyo hali, basi ndio umepotea.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, do not give chance Satan in any area,
Yaani tusimpe ibilisi nafasi kwa namna yoyote ile.
even on any circumstance which you are passing through.
Hata kwa mazingira magumu utakayopitia usimpe nafasi.
Do not allow him to control you,
Usimruhusu shetani ili aweze kucontrol, aweze kushika moyo wako.
to control your heart. The only things which need to control us,
Kitu kinachotakiwa pekee cha kucontrol wewe ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
the power of Holy Spirit. This is the only things which is
Hiyo ndio pekee inayotakiwa icontrol maisha yako, iweze kuendesha katika maisha yako.
needs to control our life. Hallelujah.
Haleluya.
So the first weapon we have seen that deception.
Kwa hiyo tumeona hiyo silaha ya kwanza, uongo.
And Satan is a deceiver.
Na kwamba tumesema kwamba shetani yeye ni baba wa huo uongo.
And is the father of deception.
Na ni baba wa huo uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Another weapon which Satan used to make people of God to feel weak,
Na hiyo silaha nyingine ambayo anayetumia shetani kutufanya watoto wa Mungu tuhisi dhaifu
to make sure children of God,
ni kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu
they don't get enough knowledge about their God.
hawapati maarifa ya kutosha kuhusu Mungu wao.
To make sure children of God,
Kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu
they don't get enough knowledge
hawapati yale maarifa ya kutosha kuhusu Mungu wao.
concerning their God. Hallelujah.
Haleluya.
Knowledge is a power.
Maarifa yana nguvu.
Knowledge is a power.
Maarifa ni nguvu.
Once you enter knowledge on your heart,
Ukiingiza maarifa moyoni mwako, na hii maalum kwa kama ndo tunasema sasa maarifa ya kimungu,
especially knowledge of God, you enter something which is powerful on your heart.
unakuwa umeingiza kitu chenye nguvu sana kwenye moyo wako.
So one of the mission of Satan always
Kwa hiyo moja ya mbinu ya shetani siku zote ni kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu
to make sure that children of God, they did not invest so much
hawawekezi muda wao wa kutosha kuweza kujua nguvu ya Mungu wao.
to know the power of their God. That's why sometimes we think devil worshippers,
Ndio maana wakati mwingine tunadhani kwamba hawa madevil worshiper waabudu shetani wana nguvu sana kuliko hata watu wanaomwamini Mungu.
they are so powerful than people who believe on Jehovah. Why?
Kwa nini?
Because we don't invest so much to know our God.
Kwa sababu sisi hatuwekezi muda wetu, maarifa yetu kumjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, let me take you to the scripture.
Kwa hiyo ngoja nikuchukue kwenye maandiko.
We can read a book
Naweza kusoma kitabu Waibrania sura ya 4 na mstari wa 12.
of Hebrews 4:12. Hebrews 4:12.
Waibrania sura ya 4 na mstari wa 12.
Yes, Hebrews 4:12. The Bible says,
Biblia inasema kwamba, haleluya,
hallelujah. For the word of God is alive
maneno ya Mungu ni hai na lina nguvu.
and active. A word of God is alive
Kwa hiyo neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
and active. So it means that if you put a word of God on your heart,
Sasa hapa maana yake, ukiweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, unaweka kitu ambacho kiko hai na kinakuwa na nguvu.
you put something which is alive and active. When you be alive and active,
Na unapokuwa hai na nguvu,
it means that you cannot be weak.
huwezi kuwa dhaifu, huwezi kuwa mtu dhaifu usiyejielewa.
You cannot be inferior. So the mission of Satan always
Kwa hiyo na mpango wa shetani siku zote ni kufanya kwamba hatuwekezi muda wa kutosha
to make us, we don't invest much to enter on our heart. This is these things which is alive and active.
kuliingiza neno la Mungu ndani yetu, ili hiki kitu ambacho kina uhai na kina nguvu,
Because a word of God is Jesus himself.
kwa sababu neno la Mungu Yesu mwenyewe, na Yesu yuko hai.
And Jesus is alive. So when you enter the word of God in your heart, you enter Jesus on your heart.
Ukiingiza neno la Mungu ndani ya moyo wako, unamuingiza Yesu katika moyo wako, na Yesu yuko hai, na Yesu anakuwa na nguvu.
And Jesus is alive. And Jesus is active. So always you will be alive.
Kwa hiyo wakati wote utakuwa uko hai na utakuwa na nguvu.
And you will be active. So Satan, when it came to do something to you,
Sasa shetani alipokuja kutaka kushambulia, hatakuwa na uwezo wa kukudhoofisha kwa sababu wewe uko hai.
he will not be able to attack you because you are active. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So one of the mission of Satan which used to destroy people of God,
Kwa hiyo moja ya dhana ambayo shetani anatumia kudhoofisha, wafanya watoto wa Mungu
to make sure children of God, they don't get time
hawapati muda wa kutosha kuwekeza kwa kumjua Mungu,
to invest on knowing their God. Hallelujah. Because Daniel, he read a book
kwa sababu Danieli alisoma neno na akatambua kwamba
and he realized that our time of capting in
wakati wa kubaki kukaa kule utumwani umeshaisha.
captivity is already finished. So sometimes you will be on captivity.
Kwa hiyo wakati mwingine unabaki kwenye utumwa, unabakia kule kule utumwani.
You will be on exile. Why?
Kwa nini?
Because you don't know the word of God which
Kwa sababu hujui neno la Bwana linasemaje, ambalo linaweza likakubadilishwa kutoka wewe kwenye ule utumwa wako.
will transform you from that exile. Hallelujah.
Haleluya.
So the word of God, the Bible tells us, is active
Kwa hiyo neno la Bwana, Biblia inasema ni liko hai na liko na nguvu.
and alive. Let's read a book of Philippians
Some katika kitabu cha Wafilipi,
to get a certain wisdom which Apostle Paul has.
hapo tunaweza tukampata huyu Apostle Paul, Mtume Paulo.
Yes. Apostle Paul, he released a certain knowledge to us and a very powerful wisdom.
Hapa alisema maneno ya busara na yenye maana sana.
Philippians
Wafilipi
3:10.
3 na mstari wa 10.
Bible tells us,
Biblia inasema
I want to know Christ. Philippians 3:10.
ili nimjue yeye,
Apostle Paul said that I want to know Christ.
kwamba ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake.
I will read it. I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and participation in his suffering, becoming like him in his death. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
This is the message from Apostle Paul. My translator is trying to look this on Swahili Bible.
Ya hapa tulikuwa na Biblia mbili, kwa hiyo sasa na hii Biblia ambayo tafsiri yake haiko sawa sawa, kwa hiyo tunataka kusoma.
So you can read Philippians 3:10.
Nitasoma katika Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 10.
I want to know Christ.
Biblia inasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
So is a Paul apostle, one of the chief apostles.
Kwa hiyo huyo ni Paulo mtakatifu, huyu ndio mtume Paulo.
But see what is the desire he has on his heart
Hebu jaribu kuona namna ambavyo haja ya moyo wake aliyokuwa nayo ni kumjua Yesu na nguvu ya ufufuo wake.
to know Christ and the power of his resurrection. Sometimes we feel we are so weak,
Wakati mwingine tunaweza tukajikuta kwamba labda tuko dhaifu.
but we are not weak.
Kwa kweli tunakuwa sio dhaifu.
The problems, we don't know power of our God.
Tatizo ni kwamba hatujui nguvu ya Mungu wetu.
So the desire of Paul
Lakini unaona hitaji la mtume Paulo ni kujua hiyo nguvu ya Mungu, kumjua Mungu kwa undani.
to know the power of God, to know God indeed. If we try to, or we start from today to invest much on knowing God
Kwa hiyo kwa leo tukiwekeza vya kutosha kumjua huyu Mungu wetu, kwa tutajua nguvu yake.
and knowing His power, I believe nothing will come to you and will shake you and will put you on scare,
Naamini kwamba hakuna kitakachokuja kwako alafu kikakutindirisha, labda kikakuweka kwenye mashaka na hofu fulani, au kukaweka kwenye hofu.
in fear. Nothing will shake you.
Hakuna kitakachokutikisa.
The Bible tells us our foundation, we are built on rock.
Biblia inatuambia msingi wetu tumeweka msingi wetu kwenye mwamba ambao ndio Yesu mwenyewe, ndio huo mwamba, ndiye mwamba huo uliowekwa.
And Jesus Christ is our rock, rock of our foundation. So what will shake us if our Jesus is our rock?
Sasa kama ni kitu gani kitakachotusumbua au kitakachotutikiza kama sisi tumewekwa katika mwamba ulio wa Yesu Kristo?
But the problems, we don't know much the power of Jesus.
Tatizo sasa sisi hatujajua vya kutosha kuhusu Yesu.
You know, one of characteristics of God,
Unajua moja tabia ya Mungu,
theologians, they said that
wale wanatheolojia wanasema
God is omnipotent. I will translate it.
kwamba Mungu yeye ni Mungu ambaye,
God omnipotent. The meaning of omnipotent is that God is almighty.
kwamba tunaposema kwamba Mungu ni omnipotent, maana yake kwamba ni Mungu ambaye mwenye uwezo na kila kitu ni yeye.
His power is unlimited power.
Yaani kwamba ana nguvu isiyopimika, yani ni nguvu isiyo na mwisho.
So the power of God is unlimited power.
Kwa hiyo yani ana nguvu zinazoendelea tu zisizoshindwa, yani ni Almighty.
He's almighty. He can do anything.
Anaweza kufanya chochote, hakuna kisichowezekana.
Nothing impossible to him. That's why when we read on the story of Ibrahim,
Na ndio maana tukisoma kwa habari za Ibrahim,
when God appeared to Ibrahim,
Mungu alivyoonekana kwa Ibrahim, akamwambia Ibrahim kwamba mwakani kwa majira kama haya, mwana huyo mke wako Sara atapokea mwana.
and he tell Ibrahim that on next year, on this season, Sarah, your wife, he will receive a child. Sarah laughed.
Sasa Sara akacheka.
God asked Ibrahim,
Sasa Mungu akamuuliza Ibrahim, kwa nini Sara anacheka?
why Sarah she laughed? There is anything impossible to God.
Kwa hiyo kuna chochote ambacho Mungu hawezi?
So we need to know that our God is almighty, is God which he can do anything and nothing is impossible to him.
Kwa hiyo tunatakiwa tuamini na kujua kwamba Mungu yote anawezekana kwake Mungu na hakuna jambo lisilowezekana kwake.
But if we don't have such kind of knowledge,
Kwa hiyo ukiwa na hayo maarifa,
Satan can raise a certain problems on your life
kwa hiyo shetani akiinua tatizo lolote kwenye maisha yako, kwamba wewe uanze kujihisi kwamba hii haiwezekana, kwamba wewe sasa ni dhaifu, basi hapo utambua kwamba wewe sio dhaifu.
and he will make you to feel inferior and he will make you to feel weak, even though you are not weak. One thing I want to tell you is that, one thing I want to tell you is that
Hapo ndo nakwambia kitu kimoja nataka nikwambie,
if we are in Jesus, we are in safe place.
tunapokuwa ndani ya Yesu sisi tuko salama, tupo kwenye eneo salama kabisa, kwa sababu Yesu ndiye mlinzi wetu.
We are in safe place. Because Jesus is our protector. Hallelujah.
Haleluya!
You are in safe place.
Uko eneo salama.
That's why it's very important to put your life to Jesus.
Kwa hiyo ni muhimu sana kumpa Yesu maisha yako.
Once you put your life to Jesus,
Unapomkabidhi Yesu maisha yako,
you put your life on a certain place which is a safe place.
kwa hiyo ni kama umewekeza mahali palipo salama zaidi.
You are in safe place because you believe in Jesus, because you believe on his power, because he's the one who fights our battle.
Kwa hiyo upo kwenye eneo sahihi, kwa sababu unaamini katika Yesu, kwa sababu unaamini katika nguvu zake, kwa sababu yeye ndiye anayetupigania vita vyetu.
We are in safe place.
Kwa hiyo tupo eneo sahihi.
But the problems, most of believers,
Kwa hiyo tatizo la waumini wengi kwamba hawana hayo maarifa.
they did not know that. They have powerful God, but they think they are weak
Wana Mungu mwenye nguvu, lakini wanajiona wako dhaifu kwa sababu ya maarifa kupungua.
because of knowledge. We need to have knowledge.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maarifa ya kutosha.
I know that we cannot know God on his fullness.
Tunajua kwamba tunaweza tusijue kwa undani sana, yani kwa kila kitu kuhusu Mungu.
Yes, you cannot know God on his fullness, but actually we need to know him.
Yeah. Lakini kiukweli kwamba tunatakiwa kumjua yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is the second weapon which Satan used
Kwa hiyo hiki ni silaha ya pili ambayo shetani amependa kuitumia,
in order to make a children of God
ni kwamba kuwafanya watoto wa Mungu wajione kwamba wao ni dhaifu.
to feel they are weak. Hallelujah.
Haleluya.
I say to feel they are weak.
Kwamba yani ujisikie tu, ujione kwamba wewe ni dhaifu,
I say that is the weapons which Satan used to make a children of God to feel they are weak.
kwamba shetani ana makusudi yake ni kumfanya mtoto wa Mungu
But actually, we are not weak.
kwamba kiukweli sisi hatuko dhaifu, ijapo yeye anataka kufanya wewe ujihisi kama vile wewe uko dhaifu.
But this is the only satanic mission
Kwa hiyo hiyo ni mipango tu ya shetani hapo,
in order to make you to feel you are weak.
yaani kwamba kufanye tu ujisikie hivyo, wakati sio uhalisia, sio hivyo.
You are so powerful because you believe on a powerful God.
Wewe ni mwenye nguvu sana, kwa sababu naamini katika Mungu mwenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
The last weapon which Satan used to make people of God to feel they are weak
Na silaha yake ya mwisho ya shetani ambayo inawafanya watoto wa Mungu waweze kujisikia dhaifu,
To make sure children of God
wajisikia watoto wa Mungu
said weapons which Satan used, to make sure children of God,
kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu
they don't have time for prayer.
hawana muda wa kutosha katika kuomba.
To make sure that the children of God, they don't have time for prayer.
Kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu hawana muda wa kuomba.
All of us, we know that.
Wote hapa tunajua
The only thing which makes God to release his power to us
kwamba kitu pekee kinachomfanya Mungu aweze kuachilia nguvu kwako ni kwa kupitia maombi.
is prayer. Prayer is only all instrument which God used to release his power to the people of God.
Kwa hiyo huo ndio mkondo, hiyo ndio njia pekee ambayo Mungu anapenda kuachilia nguvu yake kwetu sisi.
But most of people of God or believers,
Lakini kwa hiyo waamini wengi, watu walioamini, hawana muda wa kutosha wa kuomba, hawawekezi katika kuomba.
they don't put much time on prayer. They don't invest on prayer. That's why they feel they are weak.
Kwa hiyo ndio maana wanajikuta ni watu kama dhaifu.
Because if you want to be strong, we need to invest on prayer.
Kama unataka kuwa na nguvu, lakini lazima tuwekeze katika kuomba pia.
Even disciples of Jesus,
Hata wale wanafunzi wa Yesu
they become so weak because they did not invest on prayer.
na wao pia hawakuwa na muda wa kutosha wa kuomba, ndio maana wakaonekana dhaifu.
Let look, I mean, take a Peter just like an example.
Hebu tumfanye huyu Peter kama mfano.
When Jesus he go on a certain place to pray and he asked his disciples to also to pray.
Yesu anapoenda kuomba, alafu akawaomba, akawaambia na wanafunzi wake waende pamoja kwa ajili ya kuomba.
And they did not, his disciples, they did not pray.
Kwa hiyo lakini unaona wale wanafunzi wake hawakuomba.
When problems came,
Sasa tatizo lilipokuja,
see what Peter did.
angalia kile Petro alichokifanya.
See what other disciples of Jesus they did.
Na uone hata wale mitume wengine wanafunzi walichokifanya.
They ran.
Walikimbia.
Peter used physical power to protect himself and Jesus.
Na hata Petro akatumia silaha za kibinadamu kuweza kujilinda.
This is why he did that.
Kwa nini alifanya hivyo?
Because he don't have spiritual power.
Kwa sababu hakuwa na nguvu za kiroho.
But see what the wisdom which Jesus is.
Lakini hebu angalia ile hekima ya Yesu aliyoifanya.
He did not do something which just like a Peter he did.
Kwa hiyo hakufanya kile ambacho Petro alikifanya,
He used heavenly wisdom
akatumia ile hekima ya kimungu
to solve that problem.
akatatua lile tatizo.
Hallelujah.
Haleluya.
So prayer releases power on your life.
Kwa hiyo maombi yanaachilia nguvu katika maisha yako.
Prayer allows God to release his power on your life.
Maombi yanamfanya Mungu aachilie nguvu katika maisha yako.
If you see various people, they perform extraordinary things
Ukiona watu wa Mungu wanaofanya mambo makubwa ya miujiza ni kwa sababu kwanza wamewekeza katika kuomba.
because they invest on prayer. Prayer makes us to do extraordinary things,
Kwa hiyo maombi pia yanatufanya tuweze kufanya vitu vinavyopita tunavyowaza, kufanya vitu vinavyopita hii mambo ya kawaida tunayoyaona.
to perform things above the standard. Hallelujah.
Haleluya.
Let me take you to the book of Luke.
Nikupeleka katika kitabu cha Luka.
Luke 22
Hii itakuwa ni Luka 22.
from verse 41.
Na mstari wa Luka 22,
Luke 22 from verse 41
22 mstari wa 41
till to 43.
mpaka 42.
The Bible tells us
Biblia inasema kwamba
he withdrew about a stone throw
mwenyewe akajitenga
beyond them,
nao kwa kiasi cha kutupa jiwe,
kneeled down and prayed.
akapiga magoti akaomba.
Jesus, he kneeled down and he prayed.
Kwa hiyo Yesu akapiga magoti akaomba.
If Jesus is praying, why you are not praying?
Kama Yesu anaomba, kwa nini wewe usiombe?
Let's continue. The Bible tells us,
Tuendelee. Biblia inasema
Jesus says that, Father,
akasema, "E Baba,
if you are willing,
ikiwa ni mapenzi yako
take this cup from me.
uniondolee kikombe hiki,
Yet not my will,
walakini si mapenzi yangu
but yours be done.
bali yako yatendeke."
On verse 20, I mean on verse 43,
Katika ule mstari wa 43 22,
when Jesus he prays that, said a Bible is telling us something very strange on 43.
baada ya Yesu kuomba hivyo, hapa inatuambia sasa neno moja lenye nguvu sana, mstari wa 43.
An angel from heaven
Malaika kutoka juu mbinguni akamtokea
appeared to him and strengthening him.
akamtia nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you see the power of prayer?
Kwa hiyo unaona hapo nguvu ya maombi.
When Jesus he prayed, God sent his messenger from heaven
Yesu alipoomba, Mungu akamtuma malaika ili kumtia nguvu Yesu.
to strengthen him. So it showed to us that prayer releases power on your life.
Kwa hiyo hiyo inatuambia moja kwa moja kwamba maombi yanakuongezea nguvu katika maisha yako.
Prayer allow God to release his power to us.
Kwa hiyo maombi yanamruhusu Mungu kuongeza nguvu katika maisha yako.
Allow God to come to us, to allow God to send his messenger to come to us
Inamruhusu Mungu kumtuma mjumbe wake aje kwako ili atusaidie.
in order to help us. Hallelujah.
Haleluya.
We know that Jesus, he prays this prayer because he was passing in a very hard circumstance.
Hii hapa tunaona namna ambavyo Yesu alivyopitia wakati mgumu ikamlazimu kuomba.
So if you are passing in hard circumstance,
Kwa hiyo unapopitia kipindi kigumu, fanya kama ambavyo Yesu amefanya.
do just like Jesus he has did. He was passing in hard circumstance.
Akapitia kipindi kigumu,
The only solution which he did,
ufumbuzi aliofanya akaona awekeze katika kuomba.
to invest on a prayer. And when he prayed, Jesus sent his angel to strengthen him, and he became powerful to conquer a cross.
Na alipoomba, Mungu akampeleka malaika akamtia nguvu, na akawa na nguvu nyingi, na akaweza kushinda mazingira yake.
Hallelujah. To conquer every circumstance which is standing before him.
Kwa hiyo akayashinda, akayashinda, akayatawala yale mazingira aliyokuwa nayo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So this is the power of prayer.
Kwa hiyo hiyo ni nguvu katika kuomba.
We need to invest on the prayer.
Kwa hiyo lazima tuwekeze katika kuomba.
But the mission of Satan always,
Lakini mipango ya shetani siku zote,
he make us or he try to make a people of God,
kwa hiyo anafanya watoto wa Mungu wasiwe na muda kwenye maombi.
they fail to invest on prayer. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you need to be more powerful, if you want to do extraordinary things,
Unapohitaji kuwa na nguvu zaidi, unapotaka kufanya vitu vya maajabu watu wakashangaa duniani, ni maombi.
pray. You need to know God so much.
Tunahitaji kumjua Mungu kwa undani wake.
You need to resist any demonic deception.
Lazima tupinge kila nguvu ya kuzimu ya shetani.
So prayer,
Maombi
power of knowing God,
na nguvu ya kumjua Mungu
and the power of staying out of all deception of the devil
na nguvu ile ya kutufanya kukaa mbali na uongo wa shetani itatufanya tutaweza kuwa na nguvu nyingi sana na kuweza kuoperate kwenye ufalme wa Mungu wa Yesu.
will make us to be more powerful and to operate as the children of God. Something which I want to tell you,
Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuambia wale waabudu sanamu, waabudu shetani, wachawi
devil worshippers, witchcraft, they are not powerful than children of God.
hawana nguvu kumliko wewe mtu wa Mungu.
We are so powerful.
Sisi tuna nguvu kubwa sana.
But sometimes we will see even children of God,
Sasa wakati mwingine unaona hata sisi watoto wa Mungu eti unamuogopa mchawi, unamuogopa mchawi.
they fear witchcraft. They fear witchcraft. This is very shame to children of God.
Yaani hiyo ni aibu kubwa sana kwake Yesu.
Fear witchcraft.
Na unamuogopa shetani, unamuogopa mchawi, alafu na unaamini katika Mungu, tunaamini katika Yesu.
And you believe on Jehovah. You believe in Jesus. And the Bible tells the power which resurrected Jesus from the power which is the resurrected Jesus is living upon, is living to us.
Wakati tunaona hii nguvu ya ufufuo ndio inaishi ndani yetu, alafu tunaogopa mchawi.
But we fear witchcraft. Very shame to us.
Hii ni aibu kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So this is the weapons which Satan used
Kwa hiyo hizi ndio silaha ambazo shetani hupenda kuzitumia ili hao watoto wa Mungu wajisikie kwamba wao eti ni dhaifu.
to make children of God to feel they are weak. But we are not weak.
Lakini kiukweli sisi sio dhaifu.
We are not weak.
Sisi sio dhaifu.
We are so powerful if we invest
Sisi tuna nguvu sana tunapowekeza, kama tunawekeza kwa Mungu wetu,
into our God. If we want to know God and to access his power,
na kama tunataka kumjua Mungu na kuweza kuifanya nguvu yake itende kazi katikati yetu.
it is possible to access the power of God.
Inawezekana tukaifanya nguvu ya Mungu kutenda kazi katikati yetu.
It is possible to take a power of God and to allow that power of God to operate in our life
Inawezekana tukaichukua hiyo nguvu ya Mungu na ikawa inafanya kazi kwenye maisha yetu
in order to do extraordinary thing on this earth
ili kufanya matendo makuu ya miujiza duniani
for our God glory.
kwa utukufu wa Mungu.
We need to glorify the name of our God
Lazima tuliinue ili jina la Bwana likapaa likaenda juu zaidi kama tuna hiyo nguvu.
if we have power.
When you read a book of Acts,
Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume
you will see a certain story of Simon,
utapata pale taarifa moja, habari ya kuhusu Simoni.
who is a witchcraft.
Simoni mchawi
And he make many people to wonder
ambaye alifanya miujiza mingi iliyowashangaza wengi
because of miracle which he did.
kwa ile miujiza yake aliyokuwa anaifanya huyo mchawi.
And most of people, they believe on Simon. They say that this is the power of God.
Na watu wengi walimwamini huyo Simoni mchawi, wakasema hii ni nguvu ya Mungu.
But one day, he came a certain man who known as Philip.
Lakini siku moja alikuja mtu mmoja anaitwa Filipo, akafanya miujiza ya kuliko, yani mikubwa
He did extraordinary thing than Simon.
kuliko Simoni mchawi.
Even Simon himself, he submitted to Philip.
Hata Simoni mchawi mwenyewe ikabidi aende achutame kwa Filipo.
And he tell Philip that,
Akamwambia Filipo,
I give you money, just give me that power.
oh, nakupa fedha ili unipe hiyo nguvu ulionayo.
I want to do extraordinary things than you.
Mimi nataka nifanye mambo makubwa kukuliko wewe.
So you see that we have a powerful God.
Kwa hiyo unaona tunaye Mungu mwenye nguvu nyingi sana.
But sometimes we feel we are very weak.
Sasa wakati mwingine sisi ndo tunajiona kwamba eti tuko dhaifu.
Devil worshippers, they drive us.
Kwa hiyo sasa hao waabudu shetani ndo wanafanya kila kitu,
They control us. They do extraordinary things.
wanafanya miujiza, wanafanya vitu vinavyozidi.
And the children of God, we are weak.
Alafu sisi watoto wa Mungu tuko pale pale, tuko dhaifu.
We need to cancel out those miracles.
Tunatakiwa kuvunja hiyo mipango ya adui.
Those miracles which done by witchcraft.
Tunatakiwa kupangua hiyo miujiza inayofanywa na hao mashetani.
And to raise miracle which is done by the hand of God.
Tunatakiwa sisi tuinue na kufanya miujiza inayofanywa na Yesu Kristo kwa kupitia sisi, kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Through the power of Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You can stand up by your own feet.
Hebu sasa nikusimamishe. Simama.
Hallelujah.
Haleluya.
We will have one prayer point on this evening.
Tutakuwa na kuomba sasa kwa kipindi hiki jioni.
Something which we need to pray on this evening.
Tunataka kuomba sasa jioni hii.
To call the power of Holy Spirit.
Tuhitaji hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inatuelekeza Roho Mtakatifu
Because the Bible tells us, Holy Spirit is our weakness taker,
ni yeye ndo anayetubebea udhaifu wetu.
is our inferiority taker,
Yeye ndo anabeba huo udhaifu wetu pia.
is our teacher.
Yeye ndio mwalimu wetu.
He will teach us in all truth.
Atatufundisha katika kweli yote.
He will lead us in all truth.
Atatuongoza katika kweli yote.
So we need to call that power
Kwa hiyo tunahitaji tuitie hiyo nguvu iweze kuwa pamoja nasi ili tuweze kukemea
to be upon us in order to cast out all demonic deception, all demonic or evil spirit,
nguvu zote za kishetani za uongo, nguvu zote za pepo wachafu,
in order as a people of God
ili kwamba sisi kama watoto wa Mungu, watu wa Mungu, tuweze kufanya kazi katika viwango vya kimbinguni.
to operate in heavenly standard. In all.
Naweza kupiga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
King Jesus is a King of Kings. King Jesus is a Lord of Lords. King Jesus. King Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Give hands to Jesus.
Makofi kwa Yesu Kristo.
I believe we receive a very nice and good sermon.
Na naamini kwamba umeweza kupokea ujumbe mzuri kutoka kwa Bwana kwa mtumishi wake.
Now it is up to you
Sasa ni kazi kwako
to take an action
kuchukua hatua
and to do what God through Holy Spirit
na kufanya vile kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu anataka ufanye.
wants you to do. God bless you,
Mungu akubariki sana
and God will be with you.
na Mungu awe pamoja na wewe.
By the time you are going to leave the place
Na muda unakwenda kuondoka
to go to your home,
kwenda nyumbani kwako, Bwana atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu.
God will be with you. In the name of Jesus. Be blessed.
Amen.